Inapozidi sana, hasa cheki na kitu kingine na nini?
Na upendo wa kila mtu,
Unaona? Imani na upendo. Nilishakueleza hapo nyuma, ehe. Na upendo wa kila mtu
na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi.
kwenu. Sasa unaona sasa upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake. Yaani tunapopendana kama kanisa, tunapendana sisi kwa sisi hivi, maana yake tunadumisha upendo wa nani? Wa Kristo.
Amina.
Amen. Sasa unafikiri tukipendana, yaani hapa sisi tukapendana. Huyu kampenda, tukapendana, asiwe mtu kumchukia mwenzie hapa. Kitu gani kinatokea? Mungu ni pendo, anakaa kwetu. Sasa tukishapendana, upendo na gharama. Mungu anajipanga kutugharamikia. Tukitaka tumshinde shetani, kwanza tupendane sisi kwa sisi, halafu imani yetu kwa Mungu iongezeke. Mtaona hatutahitaji kuvaa silaha tuingie vitani sisi. Mungu mwenyewe atapigana kwa ajili yetu. Sema amen. Baada ya kuwa hii sifa hizi kanisa, imani walikuwa nayo, upendo ukawa mwingi sana. Ehe.
Hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu.
Hata sisi kama watumishi wa Mungu, kama wazazi wa makanisa ya Mungu huku, tunajisikia fahari jinsi ambavyo imani yenu kwa Mungu inaongezeka na namna mnavyopendana. Jamani, wana wa Gome, tushike upendo. Kila unayemwona hapa umpende.
Amina baba.
Sema amen. Mambo ya chuki, kuchukiana, kukaliana vikao, kusemana vibaya, kutazamana vijicho vibaya yashindwe. Badala ya kusemana tusaidiane. Kwa sababu kazi nyingine ya upendo, nasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Amen. Hata kama ndugu yako amejichanganya huko mitaani, amepita kwenye mamiba imemchoma, ukakuta wanamsuta. Na kwambia amezidi na wewe, kuja tukunyoshe, kuja tukuonyeshe, una kelele sana. Na wewe ndio unapita mtu na mwenzako, mnasainai na unachangia eti. Kweli amezidi sana, hata kanisani anatusumbua. Hapana. Wewe ukifika pale, jaribu kustiri kidogo. Jaribu kumsaidia ndugu yako. Jamani, hiyo ni Biblia. Musa alipofika mahali akakuta Mwisraeli anapigwa, akafanyaje? Akamsaidia, akampiga mfisa, akamuua, akamsaidia ndugu yake. Na sisi huko tusaidiane. Hapo Yesu hashughuliki nawe, anatafuta imani iko wapi, mlete ili akupiganie, ili akusaidie. Oh, ramasakarama. Haleluya. Wakati mwewe anazungazunga chukua vifaranga, wewe sasa unaanza kulia. Unaanza na manunguniko tele. Kulia kutakusaidia. Utalia we, utalia we kama una imani. Hivi hujawahi kuomba, unaomba maombi, unalia nakwambia, alafu unajifariji mwenyewe moyoni, ah, Roho Mtakatifu kanitembelea. Na mimi nimejibiwa. Ukirudi kama ni vibao ndo unapigwa kweli kweli. Maana hapo ulikuwa uombi, ule ulikuwa unalia. Kuna tofauti ya kuomba na kulia. Mtu mwenye imani haombai kwa kulia. Mtu mwenye imani connection inapasua tu mbingu. Kama Elia angeomba kulia pale, alipoomba moto ushuke angelia pale, sio mshaka. Analia. Wangemuuliza ona analia, ona Mungu analia. Lakini hakulia pale. Akasema Mungu naye kutumikia na ithibitike kwamba leo wewe ndio Mungu. Nataka moto ushuke ulambe hii sadaka ili hao mamungu bahari wote wachinjwe. Maombi mafupi yaliyojaa imani. Na ndio maana mwenye imani hana maombi ya masaa 5, maombi dakika 5 mbingu zimefunguka. Maombi dakika 2 mbingu zimefunguka. Mengine anaombea yuko njiani, anaenda kwenye shughuli zake huko anaomba na Mungu anajibu maombi. Mtu mwenye imani hana maombi. Ndio maana unaona sisi hapa tunatembea na imani. Hii mifungo fungo, unajua kuna kanisa mifungo mpaka unahama. Fungo wa mwezi mzima siku 30. Ukiisha wiki 3 mpaka unahama. Kanisa nimeingia kuna watu kufunga funga nini? Amen. Kufunga bila imani ni kujichosha. Maombi yasiyokuwa na imani ni kelele. Mtu mwenye imani hata asipofunga, Biblia inatuambia wote waliojibiwa walikuwa na maombi ya kufunga, walikuwa wanatamka vitu vinatokea. Anasema walifunga mbingu kwa neno, kwa neno, kwa neno. Ukitamka vitu vinakuwa. Imani, Mungu anatafuta imani iko wapi?
Kitakachotusaidia wana wa Gome ni imani yetu na upendo kwa Kristo Yesu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Na kila mwendaye Mungu lazima amini yupo. Ukishuka chini tena huwapa thawabu wale wamchao. Anaposema thawabu ndio baraka hizo. Sema amen. Mungu yupo pamoja nasi. Tumwamini kwa macho haonekani, lakini yupo. Hata hapa yupo. Huwezi kumwona kwa macho haya, lakini kwa macho ya rohoni mzee wa siku yupo hapa. Jehova yuko hapa. Elishadai yuko hapa. Ebeneza yuko hapa. Elohimu yuko hapa. Jehova Rafa yuko hapa. Sekembo yuko hapa. Alfa na Omega yupo hapa. Simba wa Yuda yuko pamoja nasi. Asiwepo kuogopa, asiwepo kukata tamaa, asiwepo kurudi nyuma. Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi watu wanatusemaje, wacha waseme, lakini Mungu yupo upande wetu. Usiogope mwanamke, usiogope mwanaba, usiogope dada, jipe ujasiri, imani yako iweke kwa Mungu. Yeye hajawahi kushindwa, na yoyote anayeweka imani kwa Mungu, Mungu hajawahi kumwangusha mtu. Nasema Mungu hajawahi kumwangusha mtu. Nasema Mungu hawezi kutuangusha. Mungu hawezi kutuangusha. Mungu hawezi kutuangusha. Watamwona Mungu tuliye naye. Kaa kimya, tulia, utamwona Mungu wa majeshi. Piga Bwana makofi mazuri. Yaliyoshindikana kwako, mwamini Mungu yatawezekana. Yaliyokuwa magumu kwako, mwamini Mungu yatawezekana. Haleluya. Hii hata kama macho ya nje yanakuambia imeshindikana, imani yako isikiri hivyo. Imani iseme haijashindikana. Sema amen. Sema amen. Kwa mlango mkubwa. Imani ni uhakika. Kwa hiyo unapoweka imani kwa Mungu, maana yake una uhakika na Mungu unayemwabudu. Haleluya. Sio tu uhakika kwamba unaenda mbinguni, uhakika wa kila kitu, wa maeneo yote kwenye maisha yako, una uhakika anaweza akakusaidia. Ndio kazi ya imani. Oh, hujanielewa. Ngoja nikwambie. Na ili aitwe Mungu lazima kuna mambo ayafanye ambayo wanadamu wengine wameshindwa kuyafanya. Mungu hawezi kufanya na wanadamu wakafanya. Lazima kuna mengine wa Mungu ashindwe ili Mungu afanye, ili aitwe Mungu. Sasa yale ambayo